Mwendelezo wa ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, ikiwa ni bunge la 12 mkutano wa 10 kikao cha 5, bunge likikubali na kupokea taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Lakini pia bunge likikubali na kupokea taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022.
Sasa namuita Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge aweze kuchangia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kwa kunipatia nafasi jioni hii niweze kuchangia hoja za kamati mbili, kamati ya bajeti na kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Lakini katika mchango wangu nitajikita zaidi kwenye kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Nikianza kwa kupongeza kwa dhati kabisa viongozi wanaoongoza wizara zinazosimamiwa na kamati yetu hii ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, nikianza na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, dada mchapakazi, mama mchapakazi, Mheshimiwa Taxi, pongezi sana, kazi nzuri, na kwenye kamati kwa kweli umeonyesha ushirikiano. Lakini pia Mheshimiwa Balozi Mbaruku, naibu waziri, ameonyesha ushirikiano wa kutosha kwenye kamati, na yote ambayo tumeyaleta kwenye bunge ni mchango wa pamoja kati ya sisi wanakamati pamoja na viongozi wetu hawa wakisaidiana na watendaji wao. Lakini Mheshimiwa Waziri rafiki yangu wa Ulinzi Bashungwa naye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Nadhani katika historia ya nchi hii anaweza akawa labda ni waziri wa pili kijana kuongoza wizara hii nyeti, na ameonyesha kumudu. Nikupongeze sana ndugu yangu Bashungwa, wewe pamoja na watendaji wako, wizara inakwenda vyema na sisi wanakamati hatuna shaka na wewe kabisa. Lakini pia nipongeze vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kiasi kwamba Watanzania tumeshazoea kuwa nchi yetu ni nchi shwari, nchi yetu ni nchi ya amani, nchi yetu ni nchi yenye mtangamano, haina shida yoyote, mashaka yoyote ukilinganisha na baadhi ya nchi katika bara letu la Afrika au kwingineko duniani. Haya yote hayajafika hapa Tanzania kwa bahati nasibu, isipokuwa ni kazi ya dhati kabisa inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi, mimi nitadondoa kwa uchache sana katika maeneo machache, maeneo ambayo yamelegalega katika wizara zetu mbili hizi, kwa maana Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini pia pamoja na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na maeneo haya kimsingi hayakulegalega kwa sababu ya utendaji usioridhisha wa waziri au watendaji katika wizara, isipokuwa ni kwa kukosa ushirikiano miongoni mwa wizara zingine ambazo zilipaswa zisaidie kuwezesha kazi za wizara hizi. Nikianza na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kulikuwa na eneo la kulegalega kwa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi kama ambavyo taarifa yetu imesema. Eneo hili limelegalega kwa sababu ya kukosekana kwa coordination. Na nitoe ushauri kabisa mwenyekiti katika bunge hili kwamba ili diplomasia ya uchumi iweze kutekelezwa ipasavyo, lazima kuwe na utaratibu wa kucoordinate miongoni mwa wizara, kwa maana wizara za uzalishaji pamoja na wizara ya mambo ya nchi za nje. Lakini pia katika wizara hiyo ya mambo ya nchi za nje kumekuwa na kulegalega katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa mfano, katika balozi zetu kuna majengo 47 yanahitaji ukarabati mkubwa, lakini pia kuna majengo 9 yamechakaa, lakini pia kuna majengo 11 yenyewe hayako katika hali nzuri kabisa kiasi kwamba yanatweza hadhi ya nchi yetu Tanzania huko nchi za nje. Haya yote hayakufanywa kwa sababu ya uzembe katika wizara, isipokuwa ni kwa sababu wizara haikuwezeshwa kupewa fedha za kutosha kwa wakati kutekeleza miradi hii. Kwa mfano, Kwa kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Januari 2023, wakati taarifa yetu sisi ndio tunaijadili kwenye kamati yetu, hakuna fedha yoyote iliyopelekwa kutekeleza miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni msiba na ni si jambo ambalo linatakiwa Watanzania au wabunge tulitazame kwa mtazamo mwepesi mwepesi. Lazima tutazame kwa mtazamo mzito katika eneo hili. Na kwa kukosekana hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limeikumba pia idara au jeshi la magereza. Bajeti ambayo tuliipitisha mwaka jana kwa jeshi la magereza mwaka 2023 ni bilioni 21.369. Lakini mpaka tunajadili taarifa ya wizara kwa maana kuanzia Julai 22 mpaka Disemba 22 hakuna fedha yoyote iliyopelekwa kwenye jeshi letu la magereza. Na kwa kufanya hivyo, mwenyekiti, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba jeshi la magereza limeshindwa kutekeleza mipango yake ya usalama, limeshindwa kutekeleza mipango ya ofisi za magereza, limeshindwa kutekeleza mipango ya ujenzi au uanzishaji wa mashamba ya magereza, lakini pia limeshindwa kutekeleza mpango wa kuboresha upatikanaji wa maji katika magereza yetu. Mwenyekiti, hali hii si hali ambayo inaridhisha na inapendeza katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kana kwamba haitoshi, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoaji ambayo fungu lake la fedha ni fungu 14. Bajeti ambayo bunge hili iliidhinisha ilikuwa ni shilingi bilioni 9.93, lakini mpaka Julai Disemba hakuna fedha yoyote iliyopelekwa kwa ajili ya jeshi la uokoaji na zimamoto. Mwenyekiti, huu ni msiba mkubwa. Yanapotokea majanga ya moto au majanga mengine ambayo yanahitaji msaada wa jeshi hili, Watanzania tumebaki tukiwa tunalaumu zimamoto wameshindwa kufika kwa wakati, lakini kumbe hawajawezeshwa kupata vifaa vya kisasa kuweza kuokoa majanga pindi yanapotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini hapa nitagusia fungu moja tu ambao ni fungu 39 katika kamandi ile ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba hakuna hata senti 5 ambayo imepelekwa kwenye kamandi hii ya Jeshi la Kujenga Taifa. Maswali ya kujiuliza ni kama ifuatavyo. Kwa nini sasa wizara hii inaitwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wakati hatuwezeshi JKT kufanya majukumu yake? Kwa nini jeshi limeweka kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa wakati hatuwezeshi JKT kufanya majukumu yake? Kwa nini kila mwaka tunaajiri vijana au tunachukua vijana ili waende JKT wakafanye national service kule wakati JKT yenyewe haijawezeshwa kufanya majukumu yake? Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni msiba, na kama ni msiba si jambo ambalo tunatakiwa tulijadili kwa wepesi wake. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe assignment question kwa serikali. Is Tanzania the United Republic a country or a nation state? Discuss. If it is a country, it is well and good to leave these armed forces without to incapacitate them. But if it is a national state, please, should you, the government, please provide enough fund to the national service, enough fund to the armed forces, provide enough fund to the immigration forces in order for Tanzania to be a country, a nation state, United Republic, a sovereign state. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Langu jina Deborah Munisi, mwenzangu ni Emmanuel Charles.